Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif amezitaka taasisi mbalimbali kushiriki katika kukuza uchumi wa nchi. Ameyasema hayo akiwa katika kikao cha uwekezaji binafsi na uwekezaji wa nishati baina ya Dr. Mohamed Al-Ruhmi, viongozi na watendaji mbalimbali, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Zura, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Pia amesema ni wajibu wa taasisi mbalimbali kuzitumia fursa kwa wawekezaji wanaokuja kusaidia na kukuza maendeleo na uchumi wa nchi.
Kwanza nishukuru sana kwa ziara hii aliyofanya Dr. Mohamed Al-Rumhi hapa Zanzibar, na hii inatokana na nia ya serikali ya kufanya kazi naye, lakini pia nia yake mwenyewe ya kuisaidia Zanzibar. Kama tunavyojua yeye mwenyewe ni mzaliwa wa hapa Zanzibar. Kwa hivyo amerudi nyumbani kuja kusaidia yale ambayo anayafahamu, ambayo ana experience kubwa sana. Huyu ni mtu mmoja mkubwa sana, amewahi kuwa waziri katika serikali ya Oman kwa kipindi kikubwa tokea mwaka 97 mpaka 2022, ni muda mrefu. Ameweza kuhudumia katika sekta hii ya nishati, na sisi tumepata faraja kama ambavyo mmeona wenyewe. Sekta zetu hizi za nishati ni sekta muhimu, ni sekta mpya kwa Zanzibar, zinahitaji kwa njia moja au nyingine kujengwa vizuri zaidi na kujengwa katika ufanisi ambao tunaohitaji. Kwa hiyo kuja kwake kwa kweli kutasaidia serikali yetu, kutasaidia nchi yetu kunyanyua hizi sekta. Tukizungumza swala zima la mafuta na gesi, lakini tukizungumza swala zima la umeme ambao wenyewe tunaita renewable energy, umeme mbadala. Hayo ni baadhi tu, lakini kuna mambo mengine ya uwekezaji ambayo pia yatatusaidia kututafutia uwekezaji, lakini kuongeza capacity kwa taasisi zetu hizi. Kama mnavyoona kwamba taasisi nyingi ambazo zimehudhuria hapa leo zote zinalenga maeneo tofauti, lakini focus yetu kubwa hapa leo ni swala zima la nishati, hasa nishati mbadala, lakini pia swala zima la oil and gas. Kwa hiyo kama serikali sisi tumeahidi kwamba tutampa mashirikiano ya kutosha na tukae mkao wa kula, kwa sababu ujio wake huu kwa kweli utaibua miradi mingi sana ikiwemo hiyo ya nishati.
Naye mwekezaji kutoka Oman Dr. Mohamed Al-Ruhmi amesema kuwa na mpango wa kuijenga na kuendeleza ukuaji wa Zanzibar kwa kufanya kazi kwa pamoja. Sambamba na hayo, Dr. Ruhmi amesema kikao hicho kimeshirikisha taasisi mbalimbali ikiwemo PPP, ZPRA pamoja na shirika la bandari Zanzibar.
Mimi nimekuja baada ya mheshimiwa kunifanya mwakilishi wa Zanzibar kwenye mambo ya energy na particularly oil na gas, lakini jumla yake yote pamoja na investment ya popote katika visiwani ya Zanzibar na Unguja na Pemba. Na hakikatan kuwa yeye ameni trust kunipa huu responsibility ni fakhar kwangu mie, fakhar kubwa. Na I'm very humbled kwa Mheshimiwa Sharif na serikali ya Zanzibar wamenipa ili jukumu au responsibility ya kupromote investment ili kuifanya nchi yetu Zanzibar na Pemba na Tanzania in general a better place kwa future generation. Well, nafikiri nia ipo, nia nzuri ipo, plan zipo, ambition zipo. Sasa kazi yetu sasa hivi ni kutranslate yote haya into action ili tufanye kazi kwenye mambo yote tuliyoyasikia leo. Sekta zote zilizokuwepo leo, majority ni ports, energy, oil and gas, water. Wana ambitious plan, wana ambitious programs.
Sasa juu yetu sisi na kila mtu aliokuwepo hapa na wengine waliokuwa hawapo hapa ni kuzifanya zote hizi reality. Maanake si haitoshi kuplan, haitoshi kufikiria, inahitajiwa sasa hivi kuimplement on the ground. Lakini nafikiri iko, nimehisi iko energy na willingness na kila mtu is prepared kuanza kufanya kazi, na I'm sure anaendelea kufanya kazi, sio kuanza, wameshafanya kazi, lakini tuendelee ili to deliver watu. Wallahi, in a nutshell, PPP inayoifahamu mimi kuwa investors wanatia capital na government wana operate au wanalipia operation, halafu yule investor anapata benefit zake na serikali ina represent watu, public wanapata faida zake. Au watu siku hizi wanapenda kusema win-win, serikali ina win na private investors wana win. This is PPP. Sio kuwa mmoja anamfanyia kazi mwenzake, la, wote wanafanya kazi kwenye the same goal ku achieve the same objective. Na nafikiri ndio kila mtu anafahamu hivyo hivyo, lakini ndio fahamu yangu mimi ya PPP kuwa government hawataki kutia capital, wanataka private sector watie capital, na government watamsaidia yule investor cooperate, so investor ana benefit as well.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrushuali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP